Je, unafikiria kukata tamaa? Una miaka mingi ukiomba mambo yabadilike? Hii ni kwa ajili yako. Unafanya nini wakati inaonekana kana kwamba kuteseka hakutokoma? Unafanya nini wakati unahisi kama maumivu yako hayana maana? Unafanya nini wakati unahisi kama udhaifu wako unaendelea kuwa mbaya? Labda ni kuhusu hali yako ya kifedha, labda ni kuhusu ndoa yako au watoto wako, labda ni kuhusu afya yako au ni eneo lingine la maisha unaoishi kwenye zulia, ukipumua kwa shida na haujui unachoweza kufanya. Watu wanauliza hali yako na unajibu kuwa ni nzuri, ilhali hali yako sio nzuri. Sisi ni watu na tunakabiliwa na matatizo na mateso na tunatumia damu, tunalia, na ikiwa unadhani nguvu ya kweli inamaanisha kutokuwa na udhaifu wowote, basi nakutaarifu umekosea, kwa sababu udhaifu ni sehemu ya kuwa binadamu na sisi sote tuna madhaifu na ni sawa. Uko kwenye dhoruba, unahisi baridi na dhaifu na unahisi kuwa huu ni mwisho. Unachagua la kukata tamaa au kuendelea. Kukata tamaa au kusimama. Usikate tamaa, endelea. Kaza unaposhindwa, jaribu tena, tena na tena. Chukua hatua moja kwa wakati. Ndio ni ngumu, lakini unastahili kupigana, unastahili kuamini, unastahili kujikusanya na kusimama ndani yako mwenyewe. Unastahili kupigana bila kukata tamaa, bila kuacha. Mwanga wa jua ni muhimu na tunaupenda, lakini mimea haikui kwa sababu ya jua tu. Lazima kuwe na mvua, na lazima uache kuangalia mvua katika maisha yako kama kitu kibaya. Nyakati bora hazitoki kwa wakati bora, bali katika nyakati za kushindwa. Kwa sababu katika kushindwa ndiko tunalazimika kutafuta njia ya kusimama tena. Tembea kwa kujiamini na ujue ingekuwa rahisi, kila mtu angefanya hivyo. Sio rahisi, lakini una kile kinachohitajika. Nyakati ngumu zipo, lakini hazijaja kubaki. Zimekuja kupita. Usiseme nina siku mbaya, sema nina siku ya kujijenga. Usitazame usiku kama giza, tazama usiku kama mwanzo mpya. Maisha sio mazuri kila wakati. Maisha sio ya waridi kila wakati. Maisha yanastahili kuishi. Unaposhinda jaribu tena. Kuwa na imani. Na upande mwingine wa maumivu yako kuna kitu kizuri. Amini kwamba huu ni mwanzo wako, sio mwisho wako. Hii inaweza kuwa ukurasa katika maisha yako, inaweza hata kuwa sura katika maisha yako, lakini sio kitabu. Bado haujamaliza kuandika. Bado kuna muda. Ikiwa bado una pumzi, ikiwa unaweza kuamka asubuhi, sura ya mwisho ya hadithi yako haijaandikwa bado. Ukweli kwamba upo hapa leo ni ushahidi wa kwamba shetani hajaweza kukuangamiza. Uko katika hatua ya giza zaidi ya maisha yako. Lakini ikiwa unaweza kuangalia hali yako kutoka kwa mtazamo tofauti, je, ningeweza kukuambia kwamba kuna ukuu katika upande wa giza lako? Kwamba kuna furaha katika upande wa maumivu yako? Je, ningeweza kukuambia una kila kitu kinachohitajika ili kufaulu kupitia dhoruba yako? Ni sawa kuwa na hofu, ni sawa kulia, lakini kukata tamaa sio sawa. Ninataka upate kujua kwamba sio mwisho. Inahusika jinsi utamaliza. Haijalishi jinsi inavyoonekana giza kwako. Haijalishi kila walichokuambia. Usijali hukumu za watu. Haijalishi kinachoendelea kwako. Si mwisho wa maisha. Unaweza kuwa uliharibu maisha yako. Unaweza kufanya makosa mengi na bado ukaweza kurekebisha na kuendelea. Je, unajua unaweza kuwa na talaka mara nyingi na bado ukawa sawa? Je, unajua unaweza usiwe na degree bado ukawa sawa? Hivyo, chochote ulichopitia, jua kwamba bado uko hapa na una maisha makubwa mbele yako, si nyuma yako. Kila kitu unachopitia kinakutayarisha kuwa kile ulichomwomba Mungu. Unahitaji kuacha kuwa na wasiwasi wakati unapitia mchakato huo, kwa sababu mchakato huo ni muhimu. Huenda usione sasa, lakini wakati Mungu anakutengenezea upande wa pili, utaona kabisa kwa nini ilikwenda hivyo, na utakuwa sawa na hilo. Jiamini, acha kujihusisha na mawazo hasi, kwa sababu upo katika mchakato. Mungu anafanya kazi, bado ana mpango na wewe. Kama asingekuwa na mpango na wewe, usingeweza kuamka asubuhi. Unapoweza kukata tamaa, usikate tamaa. Wakati inapoonekana kama hautofanikiwa, endelea. Wakati wanakuambia hauwezi, sema naweza. Wao ni nani? Usichoke. Na ninakwambia, vipi kama sisi sote tungekuwa na mtazamo huo baada ya kukataliwa? Vita vinapokuwa vikali zaidi, ushindi utakuwa mtamu zaidi.
Zingatia, unachokuwa katika mchakato huo ni muhimu zaidi kuliko hayo yote unayopitia. Aina ya mtu unayekuwa, tabia unayoijenga, ujasiri unaoendeleza, imani unayoionyesha ni kitu ambacho ukiamka asubuhi na kuangalia kwenye kioo, utaona wewe ni aina ya tofauti ya mtu. Unatembea na roho tofauti na wajua maisha ni nini na umekubali mabadiliko ya maisha. Ulijua ilikuwa ngumu, lakini ulifanya kwa bidii.